Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu hadi Agosti 18 mwaka huu. Imearifiwa kuwa mamia ya maelfu ya Wapalestina katika mji wa Gaza wanakabiliwa na ugumu wa kupata chakula kutokana na mzingiro unaoendelea wa Israel na mashambulizi kwenye eneo hilo. Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuendelea na mashindano ya CHAN dhidi ya Afrika ya Kati, mchezo utakaochezwa Agosti 16 mwaka huu. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo, na uko nami Resta Faris. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu hadi Agosti 18 mwaka huu ili kutoa amri kuhusu ombi la pingamizi la urushaji wa moja kwa moja wa mwenendo wa shauri hilo. Uamuzi huo uliotolewa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Franco Kiswaga umefuatia baada ya upande wa jamhuri kuomba kesi hiyo isirushwe mubashara kwa lengo la kulinda utambulisho wa mashahidi ambao ni raia, ombi ambalo limepingwa na upande wa utetezi. Undani wa taarifa hii anao mwanahabari Esau Godwin.
Akitoa hukumu hiyo mbele ya hakimu mkazi Franco Kiswaga, wakili wa serikali mkuu Nasor Katuga amesema kuwa mahakama kuu tayari ilishatoa maagizo ya kuhakikisha mashahidi ambao ni raia wanalindwa dhidi ya utambulisho usioidhinishwa. Kwa mujibu wa Katuga, maagizo ya mahakama kuu yalipiga marufuku uchapishaji au uwasilishwaji wa ushahidi wowote unaweza kufichua utambulisho wa mashahidi raia wa kawaida bila ruhusa maalum ya mahakama hiyo. Akipinga hoja hiyo, mshtakiwa Tundu Lissu ameomba mahakama isikubali, akidai kuwa kufanya hivyo ni kulifanya shauri hilo kufanyika gizani.
Kama ambavyo nilikuwa nimehofia, sasa ile hofu yangu ya Star Chamber Court inatimia sasa. Tunaingizwa katika utaratibu ambao kesi zitafanyika gizani. Kesi ya uhaini ambayo adhabu yake ni kifo, kwa maombi yao inatakiwa ifanyike gizani ili watu wasijue. Mheshimiwa, kwanza naomba nianze na amri ya Jaji Hussein Mtembwa. Pamoja na kwamba niko gerezani, mheshimiwa, nimeipata hiyo ruling. Ni Jaji Mtembwa.
Baada ya hoja hizo kuwasilishwa mbele ya mahakama, hakimu mkazi mkuu wa mahakama hakimu mkazi Kisutu Franco Kiswaga ameahirisha shauri hilo hadi Agosti 18 mwaka huu ili kutoa amri kuhusu ombi na pingamizi la urushaji wa moja kwa moja wa mwenendo wa shauri hilo. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam Jumanne ya Agosti 12 mwaka huu ilitupilia mbali maombi ya upande wa utetezi wa Tundu Lissu katika kesi ya marejeo iliyolenga kupinga matumizi ya mashahidi wa siri kama ilivyoombwa na Jamhuri. Upande wa utetezi ulipinga uhalali wa mashahidi wa siri katika kesi ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni inayomkabili Tundu Lissu katika mahakama ya Kisutu. Katika shauri hilo lililopo mahakama ya Kisutu, Jamhuri iliwasilisha ombi la kuficha baadhi ya mashahidi wakiwa wanatoa ushahidi wao. Esau Godwin, Dream Media Habari.
Wamiliki wa nyumba za kupanga jijini Mbeya wameelezea changamoto wanazokabiliana nazo kwenye nyumba zao, huku wakitaja sababu kuwa wapangaji ndio chanzo cha kutofuata makubaliano. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wenye nyumba hao wamesema kumekuwa na migogoro kati ya wamiliki na wapangaji wao ambayo husababishwa na kutozingatia makubaliano ya kimkataba baina yao. Recho Mgala na taarifa zaidi.
Nyumba za kupanga ni makazi ambayo mmiliki wa nyumba humiliki kihalali, lakini humruhusu mtu mwingine ambaye ni mpangaji kuishi humo kwa makubaliano maalum, kwa kawaida baada ya kulipa kodi ya pango la kila mwezi au kipindi fulani kilichokubaliwa. Hata hivyo, wateja wa nyumba za kupanga, yaani wapangaji, wameeleza chanzo cha migogoro hiyo, wakitaja tabia ya mtu mmoja mmoja kama chanzo cha migogoro hiyo.
Changamoto ninazokutana nazo kutoka wao kwa wapangaji wangu ni vile ambavyo unakuta kuna wengine ni waelewa, kuna wengine sio waelewa, kwa sababu kuna wapangaji wengine ni changamoto kwenye kulipa kodi ya nyumba, kodi ya pango kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo katika wapangaji nilionao kuna wapangaji kama wawili hivi, nafikiri ni changamoto wanaonipatia ni vile unakuta muda wa kulipa kodi unakuta hawarejeshi kodi kwa wakati. Mwisho wa siku unakuta tunapishana, unakuta saa 11 naingia ndani, saa 6 usiku ndio, saa 11 ndio unakuta ndio wanatoka, ila saa 6 usiku ndio wanarudi, au saa 7 wakitegea kwamba huo muda mimi nakuwa sijarudi nyumbani. Siku unakuta huo muda ambao unakuta kodi imeshaisha, kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto.
Hata hivyo, mmoja ya mmiliki wa nyumba za kupanga amesema wamiliki wa nyumba za kupanga wanakutana na changamoto nyingi, ikiwemo wapangaji kutolipa kodi kwa wakati na wengine kutoroka kabisa baada ya kodi kuisha. Kwa upande wake, Nsajigwa Msiani ambaye ni balozi wa mtaa wa Itua ameeleza kuwa migogoro inayotokea katika nyumba za kupanga inatokana na wapangaji au wamiliki wa nyumba za biashara kukosa elimu ya kitu ambacho kinapelekea migogoro hii.
Ile migogoro imegawanyika katika sehemu mbili. Mgogoro wa kwanza ni mwenye nyumba kumnyanyasa mpangaji, lakini mgogoro wa pili inakuwa ni mpangaji kutotimiza wajibu wake kwa mwenye nyumba. Sasa huu mgogoro wa kwanza ambao unahusisha mwenye nyumba kumnyanyasa mpangaji ni aina tu ya elimu na mikataba ambayo watu wanakuwa wanaiweka. Lakini kimsingi hata unapomuondoa mpangaji kwa dharura lazima umpe muda ili aweze kutafuta sehemu nyingine ya kuishi.
Nyumba za kupanga ni njia ya kawaida kwa watu kupata makazi ya muda mrefu au mfupi, hasa mjini. Rachel Mgala, Dream Media Habari.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU, Majaliwa Kyara amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais atahakikisha anarejesha heshima ya wanaume ambayo imeonekana kupotea kutokana na ukweli kwamba wengi wao siku hizi wanakwepa majukumu na kutegemea wanawake au kujikomba kwa watu ili kupata fedha. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC Njedengwa jijini Dodoma mara baada ya kuchukua fomu ya uteuzi wa kugombea urais kwa uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu, Kyara amesema suala hilo ni miongoni mwa vipaumbele vyake. Mwanahabari Froini Mkinga anasimulia zaidi taarifa hii.
Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Sauti ya Umma SAU, Majaliwa Kyara amesema kupitia chama chao watahakikisha kujenga usawa kwa kundi la vijana wa kiume ili wasiendelee kubaki nyuma.
Katika makundi, katika kupambana na kujenga usawa, kundi hili la vijana wa kiume wamesahaulika. Hakuna taifa bila mwanamume. Kwa ni kundi ambalo tunapoangalia kwenye usawa ni kundi ambalo ni muhimu kuto kuliacha nyuma. Na kama unavyofahamu sasa hivi taifa letu liko katika wakati mgumu sana. Sasa ni kundi hili ni muhimu tuhakikishe kwamba tusiende mbele, tusipambane na usawa bila kuliacha nyuma kundi hili. Lazima kundi hili tuende nalo sawa sawa, ili tunapofika mbele kwenye mafanikio watoto wetu wa kiume wasiwe tumewaacha nyuma, nao tuwe nao sambamba mbele. Kusema kundi la kiume ina maana ninaelewa wazi kwamba kundi hili sasa limeingia. Unaona sasa hivi hata majukumu wanabeba wakina mama zaidi kuliko wanaume, na hiyo sio nature yetu sisi Afrika. Nature yetu.
Kyara ameongeza kwa kusema kupitia chama cha Umma hawatakubali vijana wa kiume kubaki nyuma, sambamba na kutoa ajira kwa vijana. Flowin Vitus, Dream Media Habari.
Habari ni kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na katika habari za kimataifa, tukianzia huko Sudan, mkuu wa jeshi la Sudani Abdel Fattah al-Burhan na mshauri mkuu wa Marekani kuhusu masuala ya Afrika Massad Boulos wamekutana nchini Uswisi kujadili mpango wa amani wa Marekani kwa nchi ya Sudani ambayo imekumbwa na vita na njaa. Mkutano huo ni wa ngazi ya juu zaidi kushuhudiwa katika miezi kadhaa, huku Washington ikionyesha kuongeza juhudi zake za kutafuta amani nchini Sudan. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Jenerali Burhan alimwambia Boulos kwamba RSF haina jukumu la kisiasa nchini Sudan. Tangu Aprili 2023, vita kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya RSF vimesababisha vifo vya makumi ya maelfu ya watu na kusababisha baa kubwa la njaa. Juhudi za awali za upatanishi zilizofanywa na Marekani na Saudi Arabia katika kipindi cha miaka miwili iliyopita zimeshindwa kuzaa matunda. Na hatimaye huko Gaza, mamia kwa maelfu ya Wapalestina katika mji wa Gaza wanakabiliwa na ugumu wa kupata chakula kutokana na mzingiro unaoendelea wa Israel na mashambulizi katika ukanda wa Gaza. Katika kile kinachoonekana kama ukurasa mpya wa vita vinavyoendelea ukanda wa Gaza, serikali ya Israel imeidhinisha mpango wa kijeshi wa kutoa mji wa Gaza, jiji kubwa lenye historia, watu na maisha ya kawaida, kabla mzozo huo kuchukua mkondo kwa sasa. Ndiyo maana mpango huu mpya umeibua maswali mengi na kupingwa si tu kutoka kwa jumuiya ya kimataifa, bali hata ndani ya Israel, kutoka kwa familia za mateka walioko mikononi mwa Hamas, wanajeshi wastaafu hadi wananchi wa kawaida. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa lengo lake ni kuhakikisha usalama wa Israel kwa muda mrefu kwa kuliondoa kundi la Hamas, kulikomboa jiji hilo kutoka mkononi mwa wapiganaji na kuliweka chini ya usimamizi wa kile walichokiita mataifa ya Kiarabu. Patrick Linda, Dream Media habari.
Na mtazamaji, huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuendelea na mashindano ya CHAN dhidi ya Afrika ya Kati, mchezo utakaochezwa Agosti 16 mwaka huu. Huyu hapa Brown Mbwawa akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Na katika habari za michezo ni kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa sasa kipo kambini kikiendelea na maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na michuano ya CHAN, mchezo unaofuata mchezo wa mwisho wa kundi ikisubiri timu ya Afrika ya Kati, mchezo utakaopigwa siku ya Jumamosi majira saa 2 kamili za usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika habari za kimataifa ni kwamba leo ni usiku wa Super Cup, mchezo mkubwa, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira saa 4 kamili za usiku ukiwakutanisha PSG dhidi ya Tottenham Hotspur. Mchezo huo unaonekana kuwa ni wa hisia kwelikweli. Kumbuka PSG huyu ni bingwa wa ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia kwa upande wa Spurs huyu ni bingwa wa Europa Ligi. Nani kuibuka na ushindi wa mchezo huu? Kumbuka ni kuelekea ufunguzi wa michuano mbalimbali ya UEFA.
Asante sana Brown Mbwawa kwa mkusanyiko huo wa habari za michezo. Na kabla ya kuhitimisha Dream Media habari, nikukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu hadi Agosti 18 mwaka huu. Imearifiwa kuwa mamia ya maelfu ya Wapalestina katika mji wa Gaza wanakabiliwa na ugumu wa kupata chakula kutokana na mzingiro unaoendelea wa Israel na mashambulizi kwenye eneo hilo. Na katika michezo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuendelea na mashindano ya CHAN dhidi ya Afrika ya Kati, mchezo utakaochezwa Agosti 16 mwaka huu. Na huo ndio mwisho wa Dream Media habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Dream FM, Instagram na X ni Dream FM TZ, na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.